Mambo yanakuaje?
Mambo yente zigidi yente.
Ehe, ujue leo naongea voko kidogo imeshiba baada ya kula pilau.
Sikilibwa.
Si unajua Idi Mubaraka fulani.
Wewe.
Ehe, sinia fulani hivi likadondoka pale kati, mikono
Sinia nini?
Sasa mimi hata sijalielewa.
ikawa mingi.
Mifinyo kama yote.
Echi akakimbia kipande cha kuku, maisha haya bwana, sijui akafaidika nini. Eh bwana, mambo yanakuaje wadau?
Mzuka sana tu.
Leo naona kwa sababu Echi kuna miayo fulani ya Kelly sijaiona leo
Ah, kaipiga piga.
Hatari. Imepita miwili mitatu hapa.
ya swaumu ile.
Wewe.
Hatari sana. Eh bwana, unaisikiza time hii kupitia Bang na Pro24 DJs ndani ya TBC station yetu ya taifa. Kila siku nakwambia ukisikia sauti yangu LIO Leo, mimi nakusanua na kukujuza. Najua unaweza kuwa unajua, lakini mimi nakufanya ujue zaidi ili upate kuelimika na kuelimisha wengine. Elimu haina mipaka siku zote na
Oh yeah.
Sure, sure, sure.
That's what's up.
unaweza kusoma hata uzeeni. Sasa mimi mzee wa KITUKITU na FACT za ukweli ni kufanya kukusanua jambo fulani ambao kama ulijui hivi au TAD jana kwambia ni yeye. Yaani kama unalijua kama ulijui. Sasa utaratibu wangu mimi ni ule ule. Natoa gwala mbili kwa wanangu and then nakupa fati na kuacha na dundo moja la kusindikizia fati.
Hatari.
Ehe, napita mule mule. Sasa leo naanza na wanangu. Mwanangu wa kwanza ni Abduli, si ndio huyo anaitwa Abu Maestro kutoka maeneo ya Tandale hapo, mshikaji fulani hivi. Mwanangu mimi namuitaga mjomba. Leo kanicheki mapema tu nampa gwala na kumtakia Eid Mubaraka. Gwala langu lingine liende kwa wanangu hapa Chris Msami, si ndio Mkubwa Fella pale Malwa, Mesha Kimduma ndani ya Ukonga pale, wanangu na pagwala na Eid Mubaraka inshallah. Baadaye tutakula wine wote tukikutana sehemu yoyote. Hapo ni wanangu ni mpagwala. Na wewe unaisikia time hii, najua ni majina mengi siwezi kuwataja wote, lakini hao tu ni baadhi kwa ufupi. Sasa unaambiwa hivi, fact ya leo ni wajuzi wanangu mnaisikiza time hii. Hii ni hususan kina dada itakuwa inawahusu, kina Kelly.
Wow.
Ukiwa haumpendi mtu, ukiwa umpendi mtu, kila kitu anachokufanyia utaona kinakuudhi.
Kwa kweli.
Yaani wewe yani ana jema.
Ehe, ana jema.
Ana jipya.
Oh, umeona kauli zao eh?
Azingua. Huyu naye anapiga piga simu.
Ehe.
Mshenzi nini? Unakata simu.
Huyu naye anapiga simu, msumbufu huyu. Unajua zile, ehe, mtu anakupigia simu, ah bwana umekula mchana. Kumekucha, kumekucha. Yaani mtu hana jema. Yaani kila zuri analojaribu kufanya mtu kama umpendi, si ndio? Wewe unaona baya. Ehe, kwa hiyo wataalamu wanatuambia hivyo, hususan dada zetu, na mara nyingi inatokea kwenye mahusiano.
Ila hiyo ipo kote kote bwana.
Hata kwa boys, sio nyinyi tu, ehe, hata kwa boys.
Hata kwa boys, of course.
Unaona kama unaitwa mieyusho fulani.
Mwanangu, huyu PC.
Sometime peace na kupigia simu asubuhi, umeamkaje, unaona ah huyu naye ashaanza huyo.
Tusikie hii PC inaning'ang'ania.
Asema mimi usiniulize umekula. Wewe labda ili usiniboe, wewe labda unitumie mzigo.
Mwamara.
Niuone nile. Sasa unaniuliza umekula, umefanya nini?
Sasa itakuwaje?
Umekunywa maji? Sio hata mwanamke unamtumia message umekula, mtumie hela kula.
Anakujali yeye, unajua. Sometimes hauna hela, hauna sasa hela, si ndio?
Ndio ile sasa una hela, una hela, nimekula hata hajui nakula nini wiki nzima, hayalambwi maneno matupu.
Ah, maneno matupu, maneno matupu.
Ah, jamani.
Mkono mtupu ulambe.
Lakini hii yote inatokea kwa mtu anayejali. Ujue tunaambiwa wanaipenda zaidi mara nyingi wanajali. Hasa mtu anayejali lazima ajue movement zako, umeamkaje, umeshindaje, umekula, umerudi vipi nyumbani.
Oh, yeah.
Hasa kwa mtu usiyempenda, akikufanyia hivi vitu mara nyingi inakuwa ni maudhi, yani unaona kibaya.
Of course ndivyo ilivyo.
Ehe, na ndo watafiti wametupa fakti, wanatuambia kwa mtu usiyempenda kila anapojaribu kufanya jambo hata likiwa zuri wewe unaliona baya.
Hata ufosi vipi mwanangu, utoboi.
Yaani hata ufosi vipi, utoboi, si ndio?
Yaani ukitaka uchekewe M-Pesa, pesa, whatever, hivyo.
Wanasema ule mlio trrr ni mzuri kuliko sauti ya kumwambia mtu baby.
Umeona?
Ehe. Au zile message ya twi imethibitishwa imepokea.
Tin, tin, tin.
Wanaipenda kuliko zile hi, morning, love you.
Bwana bwana.
What does it like?
Umekula,
Ehe. Kwa hiyo KITUKITU yetu ya leo nimewasanua wote. Hii haijalishi uwe mwanamume au mwanamke, mkubwa mtoto, kwenye mahusiano au kwenye maisha ya kawaida. Tumeona hata makazini kuna mtu anawajali watu, lakini kutokana na mtu umkubali umpendi, kila anapofanya wewe kwake baya.
Unamkosoa tu na
Uwanjani mtu asipompa pasi, ni baya tu. Forward asiposhinda watu wanalalamika, forward gani ajui, yani kila anapofanya kitu ubaya.
Yeah. Baya tu.
Kwa hiyo mtu usiompenda, usimkubali, hata akifanya jambo gani, we still utaliona baya. Eh bwana, mimi nimekujulisha hilo. Kwa hiyo na sign out. Wakati na sign out kuna kisa nakupa. Hiki kisa nakupa kama ni mkasa fulani hivi kuhusiana na kitu cha kumuona mtu anafanya kizuri na kiona kibaya. Ujue Bwana Ali, si ndio Ali Swaleh Kiba.
Kiba.
Ehe, alikuwa na mtu wake, alikuwa na mpenzi wake. Sasa mpenzi wake alikuwa na ndoto nyingi kabla ya Ali kufika sehemu moja, lakini sio kisa cha maisha yake kweli, kisa cha nyimbo.
Oh, yo.
Ehe, maana useme da mshikaji ana ushahidi na Ali, hiki ni kisa cha nyimbo.
Hapo sawa.
Lakini baadaye yule bibie mambo akasoma mambo akamkimbia Ali, akaenda sehemu akapata hadi na ujauzito.
Maskini we.
And then Ali alivyo move on na maisha mengine kule akaachwa.
Da.
Mzigo unaitwa Dushelele.
Huruma sana.
Nilimwambia asile, yeye alikula.
We!
Hatari sana. Sema wote mimi nakuachia na mdundo huo, ngoma hiyo tutaishi humo na mwanangu Mama NKG na Dushelele. Tutakuwa tumejifunza mengi kuhusiana na yule ambaye haumpendi, hata akifanya jema vipi kwako, still utaliona baya. Mimi na sound out mwanangu, kama nini?
Haina noma bwana, tunapata dundo la kitu kitu, tukirudi tutakuja kuwapa yes corona update, kuambia.